Yaani endapo walezi au wazazi wataweka tofauti baina ya watoto, yani kutokuwa na uadilifu katika malezi yao, yani inaleta athari mbaya sana katika ukuaji wa watoto na malezi ya watoto. Kama hivyo nilivyosema, baadhi ya familia wao wana ubaguzi baina ya labda mtoto wa kike na mtoto wa kiume, utofauti. Tunaambiwa hizi zinaleta athari mbaya sana kwa watoto. Yani kwa sababu hapa zitaleta chuki na hujui baadaye huko watakapokuwa watakuwaje. Huenda wakaekeana hii chuki mpaka watakapokuwa wakubwa. Kwa hiyo hapa watoto hawatoweza kusaidiana, hawatoweza kuwekeana huruma wala
Na wataweza kupendana, kuthaminiana na
haitowezekana kwa sababu hii chuki tu wewe mzazi ndio umeileta kutokana na ile kuto kutambua au kuto kuwekea umuhimu. Kwa hiyo imepelekea watoto kuwekeana chuki baina yao kutokana tu na ule ubaguzi ambao umefanyika.
ndio maana unakuta muda mwingine ni sasa hivi wameshakuwa wakubwa, kila mmoja ana maisha yake.
Lakini hawapendani.
Ukimuuliza hata ndugu yako ajambo, anakwambia hata sijui, sijawasiliana naye sasa hivi miaka. Ni kwa sababu ili ni athari iliyotengenezwa na wazazi tangia na hawakufanya uadilifu katika mapenzi na.
Kwa sababu ile chuki imebaki katika wako wadogo katika kipindi cha malezi.